Kuna watu wanaamka kila asubuhi na kunywa mchanganyiko wa tangawizi na asali na wanaamini unawasaidia kupata nguvu, kupunguza mafua, kuboresha afya na hata kupunguza uchovu wa mwili. Lakini swali ni, je, kweli mchanganyiko huu una nguvu kiasi hicho? Na nini hutokea mwilini unapotumia mara kwa mara? Leo tutajifunza faida zake kubwa, jinsi sahihi ya kutumia, muda bora wa kutumia, madhara ya kutumia kupita kiasi na siri ambazo watu wengi hawajui. Hakikisha unatazama mpaka mwisho kwa sababu sehemu ya mwisho inaweza kusaidia kuepuka kosa ambalo watu wengi wanafanya kila siku bila kujua. Kama ulikuwa bado kujiunga nasi, bonyeza alama subscribe, kengele pembeni yake, utakuwa umejiunga nasi. Tangawizi ni nini? Tangawizi ni moja ya viungo asili vinavyotumika kwa miaka mingi sana duniani. Watu wengi hutumia tangawizi kwenye chai, supu, dawa asilia, juisi na hata kwenye mapishi ya kawaida. Tangawizi ina kemikali asilia zinazoweza kusaidia mwili kufanya kazi vizuri. Moja ya kemikali maarufu ya tangawizi ni gingerol. Wataalamu wengi wanaamini gingerol inaweza kusaidia mwili kupambana na uvimbe, kusaidia mfumo wa kinga na kuboresha mmeng'enyo wa chakula. Ndiyo maana tangawizi imekuwa maarufu kwenye mazungumzo ya afya. Lakini kumbuka, tangawizi si dawa ya miujiza, ni sehemu ya maisha bora tu ya afya. Asali ni nini? Asali ni chakula asilia kinachotengenezwa na nyuki kwa maelfu ya miaka. Asali ilitumika kama chakula, tiba asilia na chanzo cha nguvu za mwili. Asali ina antioxidant, sukari asilia na virutubisho mbalimbali. Watu wengi hutumia asali kwenye chai, maziwa, dawa asilia au hata moja kwa moja. Lakini kuna tatizo kubwa sana. Asali nyingi sokoni si asali halisi. Baadhi huongezwa sukari, rangi au vitu vingine, na hivyo inaweza kupunguza ubora wake. Ndiyo maana ni muhimu sana kuhakikisha unatumia asali halisi. Kwa nini watu wengi huchanganya tangawizi na asali? Ukichanganya tangawizi na asali, unapata ladha nzuri, joto la tangawizi na utamu wa asali. Lakini zaidi ya ladha, watu wengi wanaamini mchanganyiko huu unaweza kusaidia kinga ya mwili, mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, koo, kikohozi na uchovu wa mwili. Ndiyo maana baadhi ya watu hutumia asubuhi, kabla ya kulala au wakati wa mafua. Faida za tangawizi na asali. Kwanza, husaidia kuongeza kinga ya mwili. Wakati wa mafua, baridi, kikohozi au uchovu, watu wengi hupenda kutumia chai ya tangawizi na asali. Tangawizi ina kemikali zinazoweza kusaidia mwili kujilinda. Asali nayo hutumika sana kutuliza koo. Ndiyo maana mchanganyiko huu umekuwa maarufu sana nyumbani. Pili, husaidia kupunguza maumivu ya koo. Kama koo linakuwasha, maumivu au ukavu, asali inaweza kusaidia kutuliza kwa muda. Tangawizi nayo huleta hisia ya joto ambayo watu wengi huipenda sana wakati wa mafua. Husaidia kupunguza kikohozi. Baadhi ya watu hutumia maji ya uvuguvugu, tangawizi na asali wakati wa kikohozi. Asali hasa hutumika sana nyumbani kusaidia kutuliza koo. Lakini kumbuka, watoto chini ya mwaka mmoja hawapasi kupewa asali. 4. Husaidia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Tangawizi imekuwa ikitumika kusaidia gesi tumboni, tumbo kujaa, kichefuchefu na mmeng'enyo wa chakula. Watu wengi huhisi nafuu baada ya kutumia kiasi kidogo cha tangawizi. 5. Husaidia kupunguza kichefuchefu. Hata baadhi ya wajawazito hutumia tangawizi kusaidia kichefuchefu cha asubuhi au kutapika, lakini wajawazito wanapaswa kutumia kwa tahadhari na ushauri wa kitaalamu. Namba 6, hutoa nguvu mwilini. Asali na sukari asilia ambayo inaweza Kutoa nguvu haraka. Ndiyo maana baadhi ya watu hutumia asubuhi, kabla ya kazi au kabla ya mazoezi. Husaidia mwili kupata joto. Tangawizi huongeza hisia za joto mwilini. Ndiyo maana watu wengi hupenda chai ya tangawizi wakati wa mvua, asubuhi mapema au usiku. Husaidia kupunguza uchovu. Baadhi ya watu huhisi mwili kuwa mwepesi, nguvu kuongezeka na uchovu kupungua, hasa wanapotumia pamoja na lishe bora. Husaidia moyo kwa njia zisizo za moja kwa moja. Mtindo mzuri wa maisha ni muhimu kwa afya ya moyo. Kula vizuri, kunywa maji, kufanya mazoezi na kupunguza mafuta mengi. Na baadhi ya watu hujumuisha tangawizi kwenye mfumo huo wa maisha. 10. Husaidia wakati wa baridi. Watu wengi hutumia mchanganyiko huu wakati wa mvua, baridi au hali ya hewa ya ubaridi, kwa sababu tangawizi huleta hisia za joto mwilini. Jinsi ya kuandaa tangawizi na asali. Njia ya kwanza, chai ya tangawizi. Mahitaji: tangawizi mbichi, maji, kijiko cha asali. Hatua ya kwanza, kata tangawizi vipande vidogo, chemsha kwenye maji dakika 10 mpaka 15, ipoze kidogo, weka asali mwishoni. Usiweke asali kwenye maji yanayochemka sana. Njia ya pili, tangawizi mbichi na asali. Baadhi ya watu husaga tangawizi, huichanganya na asali, kisha utumie kijiko kidogo, lakini usitumie kupita kiasi. Njia ya tatu, kuongeza limao. Watu wengi huongeza limao ili kuongeza ladha, kufanya iwe nzuri zaidi na kuongeza hamu ya kunywa. Muda bora wa kutumia tangawizi. Watu wengi hutumia asubuhi kwa sababu hujisikia kupata nguvu, mwili kuwa active na kuanza siku nzuri. Usiku wengi hutumia kabla ya kulala, hasa wakati wa mafua au baridi, lakini kila mwili ni tofauti. Madhara ya kutumia kupita kiasi. Hili ni eneo muhimu sana. Watu wengi wanaamini kadri wanavyotumia nyingi ndivyo afya inavyokuwa bora. Hii si kweli. Tangawizi nyingi sana inaweza kusababisha tumbo kuwaka, kiungulia, maumivu ya tumbo au usumbufu tumboni. Asali nyingi sana inaweza kuongeza sukari mwilini. Hivyo matumizi ya kiasi ni muhimu sana. Nani anapaswa kuwa makini? Baadhi ya watu wanaopaswa kuwa uangalifu zaidi ni wenye vidonda vya tumbo, wenye kisukari, wanaotumia dawa za kupunguza damu, wajawazito na watoto wadogo. Ukiona mwili haukubaliani na matumizi yake, acha kutumia au tafuta ushauri wa kitaalamu. Makosa ambayo watu wengi hufanya ni pamoja na kutumia kila wakati, kila saa. Watu wengi hutumia mara nyingi sana kwa siku. Kutegemea tiba asili pekee. Ukiumwa sana, nenda hospitali mara moja. Kutumia asali bandia. Hii ni common sana, ni mara nyingi sana hasa sokoni. Kutokunywa maji ya kutosha. Afya bora si tangawizi pekee, maji pia ni muhimu. Kwa ujumla, tangawizi na asali ni mchanganyiko maarufu sana ambao watu wengi hutumia kusaidia afya zao. Lakini siri kubwa ni hii: hakuna chakula cha miujiza. Afya bora hutokana na lishe nzuri, usingizi wa kutosha, mazoezi, maji mengi na maisha bora kwa ujumla. Hivyo, tumia tangawizi na asali kwa akili na kwa kiasi fulani. Na mimi nimejifunza kitu muhimu sana leo. Bonyeza alama like, subscribe na share video hii kwa marafiki wengi zaidi. Na andika kwenye comment section team tangawizi na asali. Tukutane kwenye mada ijayo.